Bwana vipi?
Safi na Alhamdulillah.
Mambo anasemaje? Bwana, unaweza ukanielezea furaha yako leo hii ikoje hasa?
Kwanza mimi niseme nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mechi imeisha salama salimini. Hakuna binadamu yote ambaye ni shabiki wa Yanga Afrika leo hii akawa na huzuni. Lengo tumevuka lengo ambalo tulikuwa tunajiwekea sisi watu wa Yanga Afrika. Target ilikuwa ni group stage, lakini leo imetokea kudra za Mwenyezi Mungu. Tumekwenda kuvuka, tunaenda robo finali tena tukiwa tunaongoza group. Yaani tunaongoza ligi na tunaongoza group. Ndio vitu tulivyozoea. Kwa hiyo hilo kwetu tunalishukuru. Asante sana Mwenyezi Mungu, umekuwa mwema sana kwetu sisi, umetubariki kwa kila jambo.
Unahisi mkienda kule Kongo mtamalizana vipi na Mazembe katika kumaliza kundi?
Mazembe wenyewe wajipange. Sisi tunahitaji kuongoza hili grupu. Kundi letu tunataka tuongoze. Kwa hiyo inategemea na wao wanataka kuwa watu wana gani. Mazembe ni timu kubwa, hatuwezi kuibeza, lakini Yanga Afrika ni kubwa zaidi kwake. Yaani sasa hivi sisi tunahitaji kuleta heshima. Mama ametoa hamasa kubwa sana kwa taifa lake, na sisi hatutaki kumwangusha. Hii miaka miwili ya mama watu tuitumie ipasavyo. Wanaumia kuona sisi tunaongoza grupu alafu tunakutana na kibonde na tunaanzia ugenini.
Kwa inamaanisha magoli yenu mawili yanatoa ishara labda ya kumshukuru mama kwa miaka miwili katika kazi yake.
Yaani mama, haya magoli mawili ya kwako. Hii milioni 10 kwetu sisi ni faraja sana sisi, na tumepokea. Na hii milioni 10 sisi tunachukua tunagawa katika jamii, wachezaji wanachukua wanaenda. Lakini wenzetu imekuwa tofauti. Yaani wenzetu wanafanya yani ndio maana usimwamini sana Kanjibai. Nakwambia sasa, mamangu nikusanue leo, mama Samia. Simba wana kitabia wamekianzisha jana, tumekiona. Walikuwa na uwezo wa kushinda goli 2 mpaka 3, lakini wakaweka makubaliano. Timu za Afrika zina njaa. Oloya jana ameondoka na milioni 15 za mama, zimevuka mipaka. Kikweli hilo haliko sawa. Wamefanya makubaliano kwamba wafunge magoli mengi, alafu pesa wengine wagawane, yani wa 10%. Kikweli mama yangu, kwa kuwa Simba amefika robo finali, Yanga amefika robo finali, inatosha. Tuache kwanza, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu gani? Mechi inayofuatia Raja naye ana njaa. Raja naye ana njaa jamani. Atakufa 4 kule. Mama anatoa atapata hasara. Kwa kuwa kuna makubaliano. Kwa hiyo mimi nimuombe mama, tumevuka hii hatua, umetuvusha. Tumetuvusha, inatosha, kwani tusubirie tuanze mtoano hatua ya robo finali.
Kwa hakuna kama roho fulani ya maumivu ambao kwa wenzenu jana kuondoka na milioni 35.
Jumlisha zote milioni zao walizochukua toka tumeanza, mama ameanza hamasa, jumlisha ni milioni 5 tumetuzidi, hesabu ya haraka haraka. Yaani fujo zao zote za jana milioni 5 ambayo ni kitu cha kawaida. Sisi tunakwenda kama majanti wa group letu. Tunafanya makubwa, hiyo milioni 5 tutaichukua na tutalipa. Na nawaambia Oloya, dhuluma mlioipata jana tutakwenda kuwalipia.
Unasema?
Dhuluma mlioipata jana hapa kwa Mkapa, Oroya, sisi tutawalipia.
Lini?
Watapokuja wa Simba.
Kumbe unazungumzia Simba.
Wamewadhulumu hapa. Tunawaambia kabisa tutakwenda kulipa dhuluma mlioipata jana hapa. Yanga itawalipia, naamini mtafurahi.
Kwa hiyo mama akija akijitokeza akasema kwamba huu mchezo nao wa Simba utakao kuja dhidi yenu, akisema ataahidi, itakuwaje?
Mama hilo liache kwanza. Mama hilo liache kwa sababu hilo lina aibu. Kuna aibu inakuja kutokea. Fezea. Kuna gharika la nchi tumeliandaa. Engineer Hersi ameandaa gharika la nchi, tsunami. Kaka, na kuibia tu jamani watazamaji, naomba mnofuatilia sasa hivi hapa Manara TV.
Ndio.
Kuna gharika linakuja kutokea la Simba na Yanga. Kuna aibu, mama acha. Kuna aibu inakwenda kutokea kaka. Aibu ni kubwa inakwenda kutokea. Simba tutamfunga goli hazijawahi kutokea kwenye nchi hii, kwenye dimba hili.
Kwa mnarudisha zile tano.
Tano zinarudi plus aibu ya jana, kwa sababu wao wametushtakia na sisi ndo watenda haki wa nchi hii, na sisi ndo wananchi. Tumelipokea, tunakwenda kulipa hii adhabu ambayo wameipata Oloya, kwa sababu Oloya sisi ndo level zetu. Kwa hiyo jiulize tu hesabu ya haraka haraka.
Vipers na Horoya nani kibonde? Mbona Vipers imekuja hapa imefungwa kiduchu? Kwa hiyo tumejua, tunajua nini umekifanya, tunajua tunakwenda kulipa.
Asante.
Shukrani sana.